Leo nina bashasha lingine kabisa, nikitumai kwamba na wewe utaenda kupata furaha katika sehemu ya tatu ya simulizi ya maudhui ya kitabu cha Mwezi Unang'aa Sana. Jina langu ni Hamadi Rashidi, mjukuu wa Maengo. Nikukaribishe kwa mara nyingine kusikiliza tena kipindi cha Kizazi Kijacho, kipindi ambacho kwa sasa tunaendelea na simulizi za Mwezi Unang'aa Sana, kitabu kilichojikita kumwangalia mtoto mwenye ualbino kwa kusudi zuri tu la kuleta ushirikishwaji wa jamii kwa watoto wenye albino katika jamii zao. Sasa hebu tuendelee pale tulipoishia wiki iliyopita, ambapo msichana aliziba uso wake na akanong'ona, watu huniita Mwezi kwa sababu ya ngozi yangu. Nimefurahi kukutana na wewe Mwezi. Jina langu ni Eli. Yule tembo alisema kwamba anaitwa Eli. Sijakusudia kukutisha, lakini natafuta mwanzi mzuri tu. Kuna baadhi ya watu wananiwinda kwa sababu wanapenda pembe zangu. Kwa mwanzi huu naweza kujihami na kuwakimbiza. Unanifanya nijisikie mwenye nguvu. Hiki hapa, shika kipande hiki cha mwanzi. Ni kiasi chako hiki. Inawezekana kwamba unaweza kukitumia. Mwezi alifurahia fimbo yake ya mwanzi, alimuaga rafiki yake mpya Eli na aliendelea na safari yake. Wakati msichana Mwezi anamuaga Eli na kuendelea na safari yake, mwandishi ameuliza maswali. Nini kinakufanya uwe na nguvu? Kwa nini watu wanahitaji pembe za tembo? Unafikiri nini kuhusu uwindaji wa tembo? Hebu tuanze na swali hili la kwanza. Mwandishi ameuliza, nini kinakufanya uwe na nguvu? Wewe unaisikiliza, wewe mtoto mwenye ualbino, ni kwamba baada tu ya kumpata rafiki anayekujali bila ya kuangalia hali ulionayo. Kwa nini watu wanahitaji pembe za tembo? Jibu ni kwamba ili wauze na wapate pesa. Unafikiri nini kuhusu uwindaji wa tembo? Ni kwamba mwandishi hapa amejaribu kutoa funzo, kutafakari kwamba watu wanapaswa kutowawinda tembo, kwani ni biashara haramu, kwamba tembo ni hazina na hapaswi kuwindwa. Sasa hebu tuendelee. Ghafla msichana Mwezi alifika kwenye ziwa kubwa. Alimsikia mtu akiimba na kucheka. Ilimpa udadisi wa kutaka kujua huyo alikuwa nani. Alipopepesa macho yake aliona kitu cha rangi ya waridi kilikuwa kinacheza ndani ya maji. Mwezi aliona nini ndani ya maji? Je, wanyama hawa pia wanapatikana nchini mwako? Hayo ni maswali ya mwandishi. Ni kitu gani hicho? Ni mnyama gani huyo? Tuendelee. Kumbe alikuwa korongo. Habari, jina langu naitwa Flo. Mimi ni malikia anayecheza katika ziwa hili, Korongo alisema kwa kujiamini. Na wewe unaitwa nani? Jina langu ni Mwezi, msichana alijibu kwa haya. Ala, kumbe kwa sababu ngozi yako ni nzuri na inang'aa kama mwezi, sio? Korongo alimwonyesha tabasamu Mwezi, naye alionyesha tabasamu pia. Inakupasa ujivunie jinsi ulivyo. Wacha nikufundishe vya kufanya. Mwandishi katuuliza tena maswali. Ni kitu gani kinakufanya onekane mrembo? Ni kitu gani unajivunia? Funzo alilotoa hapa mwandishi ni kwamba ni kitu gani kinakufanya onekane mrembo? Ni jinsi ulivyo. Unapaswa kujivunia jinsi ulivyo. Wewe ni mrembo, usiangalie watu wanakusemaje. Thamani ya kwanza jipe wewe mwenyewe. Hicho ndicho kitu unachopaswa kujivunia, wewe mtoto mwenye ualbino. Na leo ndiyo nukta nyingine ambayo naiweka katika simulizi hii ya tatu ndani ya kitabu cha Mwezi Unang'aa Sana. Siku za kujifunza haziishi. Kila siku jamii inapaswa kupewa elimu. Mimi nimechukua wajibu huu kuielimisha na kuikumbusha jamii ndani ya mafunzo ama masomo yatokanayo na kitabu cha Mwezi Unang'aa Sana. Lengo ni kumwona mtoto mwenye ualbino kuwa yuko sawa na watoto wengine, na ualbino sio ugonjwa na wala sio mkosi. Jina langu ni Hamadi Rashidi Hassani, mjukuu wa Maengo.